Kwa kufanikisha shughuli hii kufanikiwa leo kwa kupatikana watendaji wote waliohitajika pamoja na maandalizi yote ya mtaala mzima wa mafunzo ambayo tunahitajika leo hii kuanza kupatiwa pamoja na kesho, Mungu akipenda. Lakini chengine nitoe shukrani pia kwenu nyinyi na pongezi za dhati kwa kuteuliwa kuwa miongoni mwa watendaji wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa muda wote wa uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa zoni ya Zanzibar. Kama tunavyojua, mafunzo haya ni ya muda wa siku 2, lakini jukumu langu kubwa nililopewa hapa nije kuyafungua haya mafunzo, na kama itoshe nisema kwamba mafunzo yamefunguliwa, ingekuwa imetosha, lakini ni busara nikazungumza mawili matatu ambayo inaweza kuwa ni nasaha na ikawa ni njia ya kuelekea kwenye ufanisi wa kazi yetu ambayo tunatarajiwa kuja kuifanya. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwataka watendaji walioteuliwa kufanya kazi kizalendo pamoja na kufanya kazi kwa kushirikiana, hali ambayo itapelekea tume kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, hasa wakati huu wa kazi za uandikishaji wa wapiga kura. Na hapa naomba ifahamike kuwa nadhani nyote mtakuwa mashahidi, kwa upande wa makarani waliomba kama 1200, lakini wakuu wa vituo sijui walifika 800 hivi na kwenda, lakini tunawataka sisi chini ya 112 na wakuu wa vituo chini ya 56, lakini ikatubidi kwamba tuchukue 56 plus 112 plus na watu 7 niongezee. Kwa hiyo utaona tunachotaka kuakisi zoezi letu liweze kufanyika pasi na upungufu wa mtendaji, na kwa maana hiyo katika zoezi letu tutakalokwenda nalo haina maana kwamba tuliwachagua humu wote ni mahodari. Pengine wapo ambao tuliwaacha ni mahodari zaidi, lakini nyinyi tuliwachagua humu ni waaminifu zaidi ya wale ambao tuliwaacha. Kwa hiyo uaminifu wetu kwenu iwe ni nguzo katika kutusaidia katika kazi zetu ambazo tunatarajia tunazifanya za kila siku. Na hapa niwe nasema, niliwahi kuzungumza Pemba na hapa nazungumza tena, uzuri wa kazi zetu kwamba mwisho wa siku tume, mkurugenzi na watendaji wanabakia kwamba wamebeba ile liability, lakini dhamana yote ya uandikishaji ya process ya uchaguzi inaanzia kwenu, kama ni makarani katika kituo kimoja hadi kufika kituo labda 1223 kwa ajili ya uchaguzi. Ndugu washiriki, niendelee kuwakumbusha kwamba pia zoezi la uandikishaji halihitaji ushabiki wa kisiasa. Niwaombe sana mjiepushe na kushabikia vyama wakati wa uandikishaji, na ndio maana kuna maswali katika utendaji wetu wa kazi tunaulizana. Hatuhitaji mtu ambaye ni mshabiki wa chama cha siasa, tunahitaji mtendaji wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hivi sasa nyote, hata kama mtu alikuwa na chama chake ana nini lake, anachopaswa kwa wakati huu kutekeleza katiba ya Zanzibar kifungu namba 119, lakini sheria namba 4 ya mwaka 2018 ambayo imetupa jukumu sisi kuendesha uchaguzi kwa mujibu wa sheria pamoja na kanuni zake. Kwa hiyo ushabiki wowote ambao utakaopitiliza katika kazi zetu, tume ya uchaguzi tunaweza kuileta katika athari, na kama tutaileta katika athari, maana yake hatutavumilia uzembe wowote ambao unasababishwa kwa makusudi katika kukinzana na sheria ya uchaguzi ambayo tunayo. Ndugu washiriki, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa kifungu namba 119 mabano 12 imeeleza wazi katika kutekeleza madaraka yake kwa mujibu wa masharti ya katiba hii, Tume ya Uchaguzi haitalazimika kufuata amri au maagizo ya mtu yoyote au idara yoyote ya serikali au maoni ya chama cha siasa.
Hii ni kuonyesha kwamba tume iko huru na tume inajitegemea katika maamuzi yake kwa mujibu wa sheria ambayo imewekwa. Ndugu washiriki, shughuli za uandikishaji zinahitaji umakini sana. Hivyo suala la utunzaji wa vifaa vya kufanyia kazi ni jambo la lazima, sio jambo la hiari. Tume ya Uchaguzi isingependelea kusikia au kuona karani wa uandikishaji anatumia au anachezea application nyingine kwenye VRD baada ya kufanya kazi aliyopangiwa katika kile kituo. Kwa maana lengo letu kaja mtu muandikishe, lakini kama zoezi limesita, basi iache VRD mpaka pale aje mhusika aweze kuandikisha. Haipaswi kutumika katika matumizi mengine yoyote. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kuwa madhumuni makubwa ya kuwepo hapa ni kupewa mafunzo ya mfumo wa uandikishaji, nafasi ya sheria ya uchaguzi katika uandikishaji, maelekezo kwa wakuu wa vituo vya uandikishaji na utoaji huduma bora na mambo mengine yanayofanana na hayo. Baadaye kwenda kuandikisha wapiga kura wapya katika vituo vya uandikishaji.